Mwanamke Shoka Alhamisi tunakuwa na wanawake tunayajenga, na pia tunakusisitiza kila wakati kujiongezea thamani, yani kuongeza thamani. Usiwe yule yule, usibaki pale pale, basi kila wakati ongeza thamani, jiongezee thamani yako binafsi na hata ya lile jambo ambalo wewe unalifanya. Tupo na Fifi Kinukta, ni mwanamke wa shoka. Hili ni jina la kibiashara, maana siku hizi mjini lazima uwe na jina la biashara na jina lako binafsi.
Na jina lako.
Sawa, lakini jina kabisa anaitwa Afia Mohamed, ni muuzaji wa silver hizi tunazovaa shingoni, tunazovaa kama cheni, silver bracelet, hereni, vikuku, cheni za viuno.
Yes. Hadi viunoni tunavaa.
Ndio nimeona. Ndio, sawa.
Ndiyo, mambo yanabadilika siku hizi.
Kabisa. Umevaa ngapi?
Nne. Nne zile.
Hatari sana. Kwa vizuri, madini haya ujue. Madini ujue.
Madini ndugu yangu.
Cheni 4 kiunoni.
Yes.
Haya. Mama, habari?
Salama za kwako?
Mitikasi, mishemishe.
Poa, nashukuru Mungu.
Unatokea upande upi sasa hivi hapa?
Mbezi, Mbezi Beach.
Aha. Sasa naomba ukae vizuri kwenye mic yako, naomba uwe comfortable, tuyajenge. Kuna mtu mmoja huko nje uko anataka kukusikia wewe ukiwa na uhondo wa kutosha. Ehe. Leo umekuja na bidhaa gani?
Vingi tunavyo, herini, cheni, pete, unavyovitaka vipo.
Okay, labda tupe wasifu wako wewe kama wewe.
Mimi nilizaliwa miaka 80 iliyopita huko, nikiwa mtoto wa tatu kwenye familia ya watoto wanne. Mimi ni watatu.
Unataka kuniona? Basi ngoja nikuangalie.
Ah, aha.
Mimi ni watatu kuzaliwa, tuna mwisho wetu.
Mhm.
Nilisoma hapa mjini Dar es Salaam, darasa la kwanza mpaka la 7. Nikatoka hapo nikahamia Arusha. Nimesoma Arusha, Moshi mpaka Nairobi pia nilisoma. Nikaja kumalizia chuo hapa Dar es Salaam.
Okay.
Chuo gani?
Nilisoma JT.
Ni chuo cha nini?
Mambo ya institute hizi nani.
Mbona unatetemeka sana? Una tatizo gani? Una pressure?
Mike Fever.
Eh? Eti.
Pressure imempanda.
Kwa hapo unapata shida kwenye kweli, kila mtu na kazi zake.
Haki ya Mungu. Maki anaongea mpaka anapumua juu juu hewani.
Tusije tukaua mtu hapa.
Anasikia unaweza ukafa.
Unajua siku hizi watu wanaanguka ovyo ovyo. Unasikia mtu kaanguka kafa.
Hey. Afia, vipi?
Safi.
Mbona unatetemeka hivi?
Amna, niko comfortable.
Kweli? Au homa inayokuweka kidogo hapa eh?
Amna.
Ehe.
Tuendelee.
Baada ya kumaliza hapo nikaona hamna future nyingine zaidi ya biashara tu. Nikaomba mtaji kwa
Mwaka gani ilikuwa?
muda mrefu. Nilimaliza 2009.
Okay. 2009, 2010 ni miaka 10 sasa.
Yeah. 2009. 2009 ndo nilimaliza. Nikaja nikaona hamna kitu kingine cha kufanya, bora niombe tu mtaji nifanye biashara. Nilianza na biashara ndogo, nilianza na kuuza chupi za kike,
Nguo za ndani tena.
nguo za ndani. Nimeuza, nilikuwa nachukua Kariakoo na tembeza,
Mtaani au unatembea?
yani au nakopesha ya. Nikaenda nikaona biashara hanifai, nikaenda nikafanya, nikaamua kwenda kwenye another side, biashara nyingine.
Mbona kama unataka kulia? Hivi unajimuona mpaka macho yamekuwa mekundu.
Leo unaniacha hoi, haki ya Mungu.
Yaani mpaka macho limekuwa jekundu jamani.
Sofia nini?
Ehe, baada ya nguo za ndani.
Basi nikaona haina, yani hainifai, yani unampa mtu kitu alafu si unajua biashara za kupisha mitaani.
Mhm.
Nikaona nafanya kitu gani? Nikaamua kuingia kwenye biashara ya madera. Nimekopesha madera, naenda mikoani, nakopesha, narudi. Nikaona nayo
Watu wanakopa walipi.
hawalipi. Basi kuna dadangu mmoja akanishika mkono akaniambia usiingie huko Afia, twende sehemu nyingine. Nikaambia haina shida.
Ukahama madera sasa.
Nikaama madera, Kama hapo hapo nilikaa kama miaka 3.
Unafanya madera.
Sina issue nyingine yani baada ya kuachana na madera mtaji kufa.
Yaani upo tu.
Nipo tu, sina yani sina mwelekeo wa maisha.
Una shughuli.
Basi nikatoka nikaingia, huyo dada alivyonishika mkono akaniambia hebu tuingie hapa tujaribu. Alikuwa na mtu wake. Nikamwambia nitaweza? Akaniambia utaweza. Kwa sababu hii ya madini sasa.
Hapo hiyo ni biashara gani sasa anakupeleka? Ah, sasa hii ya madini sasa.
Sasa.
Basi nikamwambia unanipa wakati mgumu, nitaweza hii kitu? Akaniambia Afia. Kwa sababu ni dada ambaye ni wa ambaye tunaishi wote. Akaniambia unaweza.
Hivi ni unalia una nini?
Hamna ni
Mbona macho yanatoa machozi?
Yaani sijui au ndo uko kwenye furaha iliyopitiliza.
yeah.
Eh. Ehe.
Basi tutaendelea, ngoja kwanza tutulize munkari wa mtu.
Uhondo.
Uko vizuri? Eh?
Ndio.
Haya. Bia Afia ama Fifi Kinukta mwenyewe.
Afia.
Ehe, sasa ndio ukakutana na huyo dada, mdada ambaye ulikuwa unamheshimu.
Sana sana sana.
Ehe, akakwambia mama umeshasota, hebu twende tujaribu huko.
Another side. Basi akanipeleka kwa huyo mtu, akaniambia huyu mtu Afia na vitu fulani. Kwa hiyo kama unaweza kujitambua ukachukua huu mzigo ukawa una yani una supply alafu then unakuja kumpa pesa yake. Nikamwambia naweza.
Mhm.
Kama nimeweza kufanya vitu vingine hivi sitaacha kuweza.
Kuweza, yes.
Basi akanipeleka kwa huyo kaka, akanikabidhi vitu kama malikauli.
Okay.
Akanikabidhi, nikawa kila wiki nampelekea percent yake, yani pesa yake ambayo ya mauzo. Kila wiki nampelekea. Aliniamini, alikuwa ananipa mzigo mpaka gramu 1000. Mtu anakuamini anakupa mpaka kilo nzima ya mzigo.
Okay.
Nikawa nampelekea pesa yake. Baada ya hapo, baada ya muda, yule kaka kule alipokuwa anaagiza mzigo ulikata.
Alikuwa anaagiza wapi yeye?
Yeye alikuwa anaagiza Italy.
Mhm.
Mzigo ukawa umekata. Wale kuna Waturuki fulani alikuwa anafanya nao biashara.
Mhm.
Wakawa wanasema sisi tunaondoka, tunarudi zetu nyumbani. Kwa hiyo hatutakuwa na kitu kingine cha kuweza kuleta vitu hapa na wala tutakuwa na agent wa kuleta vitu hapa. Kwa hiyo tusitishe tu ili zoezi. Nikakaa kama miaka tena 3.
He.
Nikapiga tena miaka 3 bila kazi. Lakini huku nina hela yangu ambayo nilitengeneza kwenye hii biashara.
Uliitengeneza.
Mhm.
Basi sasa unajua ndani ya miaka 3 kwenye ile hela lazima utakula, utafanyaje,
Mhm.
Utaichomoa chomoa hapo.
mahitaji nini nini. Ikawa imeisha, imekata. Siku hiyo wakati rafiki yangu mmoja akanishika mkono akaniambia, Afia, kwa nini tusichukue mkopo tukafanya biashara? Nikamwambia mimi hivyo vitu naviogopa. Akaniambia hapana, usiogope. Hizi ni moja ya changamoto, hebu tujaribu tuchukue mkopo.
Mhm.
Tukaenda tukachukua mkopo. Nakumbuka mkopo wa kwanza tuliochukua ilikuwa 300,000.
Mhm.
Tulichukua 300,000. Sasa nikamwambia kwenye hii 300,000 hii pesa nitaweza kuirudisha mimi wakati sina biashara yoyote? Akanambia wewe naye 300,000 hiyo. Nikamwambia sina biashara, nitairudishaje hii 300,000? Cha msingi tugawane.
Mhm.
Tugawane ili tuweze hiyo 300,000 tugawane, utajua wewe unaipata wapi na mimi nitaipata wapi hiyo ambayo tulikuwa tunalipa 14,000 kwa nani, 14,000 kila wiki ambayo ni
Hiyo 300,000. Unaipata wapi?
Mhm.
marejesho. Basi yule mwenzangu akasema hii hela 150,000 hata mimi nitaifanyia nini? Nikamwambia ichukue, sina wewe umeniambia nichukue mkopo na mimi sina kitu cha kurudisha huo mkopo, inabidi tu tuchukue tugawane.
Mhm.
Basi tukachukua tukagawana 150,000 na mimi 150,000, lakini 150,000 nimeiweka ndani, naifikiria kuirudisha kule kule kwenye mkopo wao nilipoenda kuikopa, sababu sina hela ya kufa, yani sina cha kufanyia.
Ulipoenda kuikopa. Una cha kufanya.
Mhm.
Dada mmoja akaniambia, Afia, unapoelekea ni kubaya, cha msingi mimi naomba urudi kwenye biashara yako ya silver. Nikamwambia nitarudije kwenye biashara ya silver wakati sina kitu, alafu sina mtu wa kunishika tena mkono?
Sina kitu.
Mhm.
Akanambia ah.
Mguu ile.
Chini ya mguu nakwambia naona hapa.
Ehe.
Basi akanambia, nikamwambia sasa nitafanyaje? Akaniambia rudi.
Nilikaa lile wazo lilinijia kwa sababu huyo mwenzangu yuko na kitu kingine kabisa anafanya, afu mimi sina kitu.
Mhm.
Unajua kuna wivu fulani unaingia.
Mhm.
Unaona fulani ana kitu fulani anaendelea, mimi niko hivi, hapana, ngoja nitapambana. Nikatoka siku hiyo na laki yangu na nusu ile nilokopa ile.
Ile ulokopa ukawa umeiweka tu urudishe.
Nikamtafuta yule kaka ambaye alikuwa anauza hizi silver.
Mhm.
Nikamuuliza, hivi naweza nikapata wapi mzigo ili nifanye niweze kuendelea na biashara.
Kwa hiyo 150,000.
Kwa hiyo 150,000. Akaniambia, Afia, kwani una mtaji wa bei gani? Mbona unang'ang'ania kufanya silver una mtaji? Nikamwambia sina mtaji, lakini naomba unisaidie kitu. Akaniambia mimi nina rafiki yangu yuko nje, na huyo rafiki yangu anafanya hizi biashara ila hafanyii kwa, yani ha supply, anafanyia pale pale nje. Kwa hiyo naomba nikuunganishe naye ili uweze kufanyaje, kumwambia hawezi kutumia. Nikasema anyway, haina shida. Ndio mpaka leo mzigo ananitumia, lakini ile laki yangu na nusu nilifanya kama kianzio cha kumpa yule.
Mhm. Kwa hiyo 150,000 ikafanyaje? Ukampa 150,000 ukabaki nayo ukapewa tu mzigo ukawa unarudisha.
Nikampa yule kaka. Sikuwa na jinsi, nikampa kwa sababu huko ashanikazania marafiki.
Okay.
Si unajua ukikaa na company, rudi kwenye kazi yako, rudi kwenye, unajua mimi nina
Mhm.
Pressure.
company ambayo inanipa motisha.
Umechukua mkopo hujajua ufanyie nini, mwenzio akakushauri. Yaani tunajifunza vitu wakati huo tukikuhurumia na machozi.
Japokuwa msimuliaji wetu machozi yanamtiririka, sasa hatuelewi. Twende mama, twende.
Basi nikaamua kuchukua ule mzigo. Yaani alinifanyia naye kama tena fair, kama alivyonifanyia vile kule Malikauli. Nikaletewa mzigo nikaanza nao.
Okay.
Akanambia wewe unalipa kila baada ya muda fulani, wewe unalipa nani pesa yangu. Huyo huyo mtu wa nje. Nikamwambia okay, haina shida. Kwa hiyo kila baada ya muda nilikuwa namtumia pesa. Nikamwambia sasa hivi sitaki Malikauli, nataka nianze,
Tena.
Nimeshakuza mtaji.
nimeshakuza mtaji, nataka nianze biashara yangu mwenyewe kama mwenyewe, nisimame. Mpaka leo hivi nasimama.
Kwa hiyo mwaka gani ulikuwa ulivyomwambia sasa stop Malikauli?
Ilikuwa elfu mbili na ngapi? Hii ni 2009.
Na 19.
2019
2019, ilikuwa 2015.
ndo ulianza kusimama mwenyewe sasa.
Nilianza kusimama mwenyewe 2015.
Kwa ni miaka 4 sasa.
Minne sasa.
Okay.
Umeendaenda.
Thamani imeongezeka.
Yes, thamani imeongezeka. Ngoja turudi tuone 2015 mpaka sasa 2019 tumefika wapi. Huku nikiendelea kujaribu jaribu silver hapa.
Uhondo.
Mgeni kulialia japo ana vitu vitamu vizuri. Inabidi uchangamke maana mimi nina maswali mengi sana kuhusiana na silver hapo baadaye. Lakini kwa sasa mimi naamini katika shughuli zako hizi za biashara kuna vitu vinakukwaza, vinakuudhi, aidha kwetu sisi wateja au wanunuzi, vyovyote vile. Kama ni vingi virarue saizi.
Turarue hapo.
Ehe.
Mimi nawararua wale ambao wanachukua silver, baada ya kama wiki wanakutumia message. Afia, silver yangu imekuwa nyeusi, sijui nini, yani makelele manini yananikera. Naambia jasho na krimu mnazotumia, peleka Sonara kasafishiwe, uendelee kuvaa na silver yako. Yaani nawararua na wengine wale ambao wananiambia Afia niletee silver sehemu fulani. Ukifika unapiga simu mpaka unachoka. Jamani, hey, kwa kweli wananikera.
Mtu umepoteza nauli.
Sio sana sana sana. Yaani wananikera mno.
Leta silver pa EFM.
Dada.
Akija apokee simu.
Ushapoteza nauli, ushapoteza muda.
Lakini unashukuru Mungu kwa sababu ni moja ya changamoto za biashara.
Mhm.
Bila hivyo huwezi kupata changamoto.
Mm.
Na wararua na wale ambao yani mambo mengi sana, yani vitu vingi, changamoto nyingi sana ambazo nakutana nazo. Nyingi mno, yani nyingine mpaka yani nikirudi sizisimulii, inabidi umshukuru Mungu tu.
Mhm. Haki ya Mungu.
Mfano.
Utapeli, unatapeliwa, mtu anakuita niletee silver sehemu fulani, unafika labda anakupa Tigo Pesa ambayo ni feki, hivyo yani.
Okay.
Vitu vingi ambavyo nishampa silver kishaondoka akikuingizia Tigo Pesa feki.
Hapo ushampa silver.
Yaani unajikuta kadanganya
Wewe unaona hela imeingia, kumbe kakudanganya.
Anasema kakosea namba, vitu vinatolewa bado vimeisha.
yani. No, inakuja kama ilivyo, kama message ilivyo, lakini ni feki.
Kama message.
Ukienda kutoa anakuambia mbona hamna kitu kama hiki.
Sasa kupitia hilo wewe umejifunzaje ili kubadilisha mchezo?
Nimejifunza kwamba mimi sasa hivi mtu anilipi kwa njia hiyo.
Za mitandao.
Labda mtu ambaye ninamfahamu, lakini mtu ambaye simjui ananiambia niletee kitu fulani, afu anilipe kwa njia ya mtandao, naambia hapana. Sasa hivi Tigo Pesa, M-Pesa ziko sehemu nyingi, namba twende tukatoe unikabidhi pesa yangu, tuendelee,
Kabisa tuende hivi kwa mawakala tufanye.
Unanipa hela nakupa mzigo.
nakupa mzigo. Ndio sasa hivi ninavyofanya hivyo yani.
Kuna kitu umezungumza hapa kwamba mtu anakupigia simu silver yake nyeusi, kumbe ni makrimu na mikorogo tunawapaka.
Eh, eh.
Kwa hiyo mikorogo hii na silver vitu viwili tofauti.
Yani haitaki,
Tuwaulize haya mambo mwenzangu.
Muulize mnaopaka hivi vitu.
Muhimu. Muhimu.
havitaki kabisa vitu yani malotion makali makali, sijui mafuta makali makali, silver haitaki kabisa. Yani siku mbili utashangaa silver yako imebadilika rangi.
Imebadilika rangi.
Lakini ikibadilika si unaweza kuirudisha?
Afu unaiosha, mimi siwezi nikakurudishia. Unaenda sonara yote unaosha, unaendelea kuvaa.
Upake mikemeko yako afu mimi nikubadilishie inahusu.
Ah, okay. Dada, si nimeuliza. Ah, lakini kumbe inaosheka, inarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Yani inarudi kabisa, yani silver inarudi kwenye hali yake, naendelea kuvaa.
Unaenda.
Huyu ugomvi wake ni kwamba unampigia simu umepanic. Unamtuhumu, si ndio? Kwamba hii silver yako vipi, mbona imekuwa nyeusi siku mbili siku tatu.
Hicho ambacho ndo stiki ehe.
Unasahau kwamba wewe kuna vitu unapaka ambavyo havifai, haviendani na hiyo silver.
Licha hata hiyo kupaka nani Dina, pia hata jasho la mtu mwenyewe anakuta na jasho lina chumvi, yani pia kwenye silver haitaki.
Lakini unachozungumza sio silver peke yake. Unajua hata dhahabu ukivaa kwa muda mrefu na kuna
Ni dhahabu inabadilika.
Inabadilika.
muda unatakiwa kwenda kuikosha.
Hebu niangalie hii yangu, haijafika kuosha.
Na muda wa kwenda kuosha. Bado kidogo.
Bado inang'aa.
Unavumilia kama wiki. Hata dhahabu kuna muda unakwenda zinakoshwa vizuri. Yaani kitu chochote kwa sababu ni majasho na nini lazima vifubae.
Ni kweli.
Uhondo.
Tumefika hapa katika ule muda wa Funguka, na yeye alivyotulishia mtaji ndio
Mtaji ulikuwa 150,000. Kwa hiyo baadaye akawa anachukua 2015 ndio umeanza kujitegemea mwenyewe sasa.
kujitegemea. Wakati ule ilikuwa ni kama mali kauli, unachukua mzigo, unafanya biashara, unampa cha kwake, unabaki na faida.
Faida yangu
Hivyo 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 mpaka umefika 2015 sasa ndo ukasema sasa hapa nimejimudu, nitakuwa nachukua mzigo mwenyewe na kuulipia na mimi kupiga biashara zangu kwa hatua sasa.
hatua.
Hapa tunaongelea biashara ya kuuza vito. Vito viko vya aina nyingi. Ziko dhahabu, kuna silver, ndio kuna hadi kuna majiwe sasa ndio pale unahamia kwenye majiwe ambapo kuna nini zaitwa?
Utakutana na kina Diamond huko.
Kuna diamond, kuna tanzanite, kuna ruby, yani yako mengi mengi, pills, yani majina yapo kibao, yani madini vijiwe vile yako aina tofauti tofauti.
Yes.
Sasa bibie, tuanzie hapa 2015 mpaka leo.
Mm.
Maana kuna mtu anasikiliza anaona, kumbe hata kwenye uuzaji wa silver naweza na mimi nikaingia nikatoka. Si ndio?
Mm.
Tuanzie hapa.
Nimeanza na huo mtaji wa 500,000, nimeenda nao mpaka sasa hivi na uwezo wa kuwa na mtaji mkubwa kwa kweli, mtaji mkubwa sana.
Saizi
Miaka 4 hiyo.
Miaka 4 haijafika, haijafika, lakini kidogo kweli haijafika, lakini kidogo
miaka 4 hata milioni 20 hivi zimefika. Hatukukabi.
Sifuri zimeongezeka.
nimesogea, zimeongezeka kidogo.
Kwa kweli.
Unashukuru Mungu kwa hilo, ukosi hela ya kula, ukosi vitu vingine hivyo yani.
Okay.
Mm.
Na biashara ya silver inataka mtu awejeweje ili aweze kuimudu? Nini vitu muhimu?
Watu wanafikiria, wanadhani kwamba biashara ya silver wana uwezo wanaweza kufanya wanaume, lakini biashara ya silver ya wanaume wengi wanajua kwamba umeingiaje kwenye biashara ya wanaume, kumbe sio biashara ya wanaume.
Wanaona ni biashara ya wanaume.
Hii ni biashara ambayo hata mwanamke ana uwezo wa kufanya na akapambana zaidi na akatoka.
Kwa nini wanahisi ya kiume?
Si unajua biashara nyingi za sonara, sonara anahisi watu ni vitu vya mtaji mkubwa, kumbe unaweza ukaanza na kitu kidogo tu ambacho kikakupandisha mpaka sasa hivi, yani kikakupandisha zaidi, ukawa na mtaji mkubwa zaidi.
Au mtaji mkubwa? Hiyo maana yake ni kwamba unaweza kuwa na mtaji mdogo lakini ukakutana na watu sahihi wa kufanya nao ile biashara, wakakuongoza, wakakuvumilia, mkaenda mkaenda mpaka ukajiweza.
Mm.
Kwa sababu wewe ulikutana na mtu ambaye pamoja na kwamba alishaondoka Tanzania, lakini alikuwa yupo radhi kurejea kufanya biashara na wewe ya mali kauli, kwa maana kwamba mimi nitakuletea mzigo labda wa milioni 1, wewe uza faida yako iweke pembeni, ile ya kwangu ambayo unastahili
Ni kweli, ni kweli. Kwa eh, mm,
Yes.
nitumie. Kwa hiyo na wewe pia ukawa Tuseme mwaminifu kwa yule mtu, kwamba kila ukikusanya unamtumia cha kwake, unabaki na cha kwako, anakutumia tena mzigo hivyo hivyo.
nitumie. Mwaminifu kwa ule mtu.
Kwa ule uaminifu ndio umefanya nyinyi muendelee kuwa pamoja.
Kuwa pamoja
Means ulikutana na mtu sahihi. Wakati mwingine unaweza kuwa na mtaji mdogo Sofia,
kabisa.
Mhm.
hiyo 150,000
Tutamalizia lili style.
ukakutana na mtu mmoja, yani sijui niseme tapeli, sijui nimuiteje, sio mwaminifu, kwa akakukwamisha, kwa anakurudisha nyuma.
Mm.
Unarudi tena unakutana na mwingine tapeli, anakurudisha nyuma, hakuongozi vizuri, kile kidogo chako anakichezea, japokuwa yeye wewe unakitafuta kwa shida, yeye mzigo anao wa kutosha tu, lakini hata hicho cha kwako anakitaka kusumbue nacho kichwa.
Lakini Dina, kwa upande mwingine pia hata marafiki wana sapoti kubwa sana katika biashara.
Mm.
Yaani ukiwa na wale marafiki ambao wanajua nini maana ya mtu, wana sapoti kubwa sana katika biashara.
Mfano wewe.
Mimi na marafiki wengi sana ambao wananisapoti kwenye biashara yangu. Yaani wao ndo mawazo yangu mimi natoa kwao. Marafiki zangu, ndugu zangu, nikikaa ni wao ndo mawazo yangu. Yaani mawazo yangu nafuata kwao. Fanya hivi, acha hivi, nenda hivi, usirudi hivi, fanya hivyo yani.
Mm.
Alafu pia ni wanunuzi.
Ni wanunuzi wazuri sana. Hao marafiki zangu pia upande mwingine ni wanunuzi.
Okay. Na hizi zinakwenda kwa gramu, yani usione ukubwa wa silver ukaona labda na uzuri wake ni hivi. Tunapima.
Tunapima ya, lakini sio zote kwamba ninapima zote. Kuna vile vielini vidogo ambavyo ni vidogo siwezi kupima kwa kweli.
Mm.
Kwa hiyo namwendea mtu namuuzia moja kwa moja kwamba hiyo nimepanga kabisa, hii ni bei yangu kadhaa, kiasi kadhaa na kuuzia.
Okay. Okay.
Basi
Okay, lakini kuna nyingine ambazo unapima tayari.
unapima ya.
Okay.
Na biashara hii unaiuza mtu akitaka jumla anaweza kununua pia kwako?
Na ananunua.
Kwa unauza pia jumla, reja reja?
Nauza jumla lakini naanzia gramu 100.
Ah, gramu 100.
Gramu 100 kwenda juu.
Okay.
Uko vizuri. Wanawake, wadada ambao wanafanya vitu mbalimbali, uweze kusikia hadithi zao, uweze kusikia harakati zao, na pia wakati mwingine inaweza kukuamsha hata wewe kujua kwamba kuna vitu vingi watu wanavifanya, labda na wewe ulikuwa una idea, unaweza na wewe ukapata idea ya kufanya jambo fulani.
Mhm.
Lakini hapa tunakuwa nafunguka, kama kuna mtu anataka kujua lolote, anataka kuuliza swali. Elisha.
Naishi maeneo ya Segerea, Tabata. Nataka nimuulize swali dogo huyo mwanamke wa shoka hapo studio. Sasa hivi wanawake wengi wanafanya biashara za kuigana igana, na pia huwaga hawapendani sana kwenye mambo ya utafutaji, pia huwaga hawana ushirikiano sana wanawake. Dada Afia, wewe ni mpambanaji pia ni mwanamke wa shoka. Sasa unawasaidiaje wanawake wenzio kwa kusonga mbele kihatua kwa wale ambao wanajaribu kuanza? Maana wewe Mungu ashakujalia umeshafika eneo fulani ambao sio mbaya. Naamini kwamba wewe sio mchoyo kuwapa wanawake wenzio katika mambo ya maendeleo, kuwapa vitu ambavyo vitawasogeza kwa namna moja au nyingine, kwa kuwawezesha wewe mwenyewe au kwa kuwapa njia ya kujiongeza wao wenyewe wajiongeze.
Ugawe silver tena.
Aya, tushauri mama, maana wewe tunaambiwa si mchoyo.
Mimi nashauri kwamba akitaka msaada kutoka kwangu aje, tasaidia kwa sababu mimi pia nimetokea kwenye kusaidiwa. Kwa hiyo lazima na mimi nimsaidie mwanamke mwenzangu.
Mm.
Yaani hiyo iko mbele kabisa.
Nakaa Magomeni Mikumi. Nimependa harakati za mwanamke wa shoka dada Afia hapo studio. Hakika dada Afia ni mpambanaji na ni mtu wa kujiongeza na ni mbunifu pia. Imezoeleka kwamba watu wengi ambao wanahusika na mambo ya sanaa wanatengeneza tu gold, silver, wakiwa wanauza kwamba zikiwa tayari zimekwisha kutengenezwa na watu wengine. Lakini kwako wewe tunaona kwamba wewe ndio unatengeneza mwenyewe na ni wewe mwenyewe ndio unayeuza. Kwa hiyo ubunifu huo unaotumia ni kipaji chako cha kuzaliwa au umekwenda kusomea?
Naitwa Maika, naishi Mbezi Beach. Swali langu liko hivi, sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa ina nguvu sana kama Instagram, Facebook na mengineyo. Wewe kama ni mwanamke wa shoka na ni mfanya biashara, umejiongezaje kuhusu mitandao ya kijamii kwenye biashara yako?
Mhm.
Hapo nimebananisha maswali mawili. Kuna la Moses ambalo nafikiri labda hakuelewa.
Na alishalijibu kwamba yeye binafsi anachukua vikishatengenezwa, si ndio?
Vikishatengenezwa mimi sitengenezi.
Okay.
Ila kwa kufanyia kusafisha nini, anaweza kaniona nafanya hiyo kazi.
Mhm. Okay. Sawa. Swali la pili kuhusiana na mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii ndio hivyo tunaitumia, lakini sasa ndio hivyo, kuna matapeli, unakumbana na vitu, changamoto nyingi sana kwenye mitandao.
Unakutana na watu wa
Mwingine anaweza kwenye hii biashara yako nayo akajifanya ni yeye, kwamba yeye ndo anachukua namba ya simu pale, njoeni huku, sio huyo ni mimi, hiyo namba kakosea hivyo yani.
Jamani.
Anasoma comments
Anasoma comments au anachukua mtu kama akiweka namba yake ya simu anamwambia ni cheki hiki, maana malalamiko hayo yananitokeaga kwa watu wengi sana.
kwamba ni cheki nataka hicho.
Naambia mimi namba yangu ni moja tu kwenye mtandao, sina namba tofauti ya hiyo. Basi.
Ase?
Kwa huko shida ni utapeli.
Utapeli, yani kwenye mitandao ya kijamii kuna utapeli mkubwa sana, mkubwa sana. Lakini mimi nina imani hata wateja wangu wa mikoani wananifahamu vizuri sana.
Okay, unapeleka hadi mikoani eh?
Mpaka mikoani, nashukuru Mungu, mpaka waheshimiwa nawavisha.
Wacha haya.
Unawatumia.
Dada yuko vizuri.
Nawatumia au naenda.
Si ndo kwambia mwaka huu sifuri kinaongezeka.
Madini, madini, madini.
Hichi mimi na maoni yangu jamani, dada Dina Marios na timu Wondo wote, natoa maoni yangu jamani, mnaonaje mweke na kipengele cha wanaume wa shoka?
Eh.
Naamini wanaume wa shoka hapo wengi mtaani, nikiongozwa na mimi mwenyewe Baba Johnson. Nataka kumpa kama ushauri dadangu, kwa mwanamke wa shoka hapo studio, biashara anayofanya ni nzuri, hata ikikaa muda mrefu uharibikaji wake sio rahisi. Maana mimi najua hivyo vitu vinakuja sana kwa msimu. Biashara unayofanya ni kubwa, lakini sio mpya, ni biashara ambayo inajulikana. Kikubwa ni ubunifu na kuweza kuangalia jinsi gani utaweza kupanua biashara zako.
Kanifurahisha huyu.
Mm.
Kipengele cha wanaume wa shoka tena.
Hapo sasa
Na wao wanataka kuwekwa studio.
waje kuelezea harakati zao. Tutafikiria Baba Johnson, usijali.
Tutajadiliana na rais wa wanaume.
Anasema kwamba biashara ya silver ni biashara ambayo hata ikikaa ndani haiozi na wakati mwingine inapanda thamani.
Haiozi. Kuna siku inapanda, kuna siku inapungua, yani haina nani, haiko kwenye level kamili.
Ipo kama dola.
Iko kama dola.
Siku zimepanda, siku zimeshuka.
Siku zimeshuka.
Okay, utofauti wako ambao unakutofautisha na wafanyabiashara wengine, kwa sababu silver ni silver tu, haiwezi kukufanya kwamba wewe unauza kitu cha tofauti. Bidhaa ni ile ile, lakini namna yako ya ku connect na wateja, namna yako ya ku maintain wateja wako, namna yako ya watu kukukimbilia wewe. Sasa ukiwaza silver, tafuteni fulani.
Mfano mzuri tuchukulie labda dada yangu pale Bi Sophie akakutana na Amida akamwambia nenda kwa fulani.
Bi Sophie huyo.
Kwa hiyo ni ucheshi tu wa mtu kwamba mtu unamnyenyekea vipi katika uuzaji wako wa silver, hata kama anachukua kitu kidogo, lakini mchukulie kama mteja.
Ni mteja.
Kwa mimi nawachukuliaga hivyo.
Hizi silver kawaida ziko za kutoka nchi gani na nchi gani au zote zinakuwapo za sehemu moja?
Inategemea, kuna China ipo silver, kuna Italy, kuna Uturuki, kuna Dubai, yani
Dubai.
Okay.
hizi nchi za Kiarabu nyingi hivi vitu wanavyo.
Silver na gold.
Silver na gold, yeah.
Okay, silver na gold, okay. Za kwako wewe zinatoka nchi gani? Au hiyo siri ya ofisi?
Mimi
Nijue mimi navaa made in wapi?
taongea chemba.
Eh. Au hizi za Arusha?
Kuta hapa hapa.
Eh? Tuambizane vizuri.
Za hapa Dina, si umeona mwenyewe zilivyo?
Mnyawani. Lakini
Lakini sio vibaya ukisema, kwa sababu wafanyabiashara wa silver mnajuana.
Ni kweli.
Sio biashara kila mtu anafanya ujue.
Ni kweli, ni Dubai tu.
za kwako unatoa Dubai. Kuna wakati zinakuwa zina ubora kulingana na nchi ambayo unachukua.
Silver zina ubora kulingana na nchi. Mfano China na silver yao ambayo yani ni tofauti na za Dubai, tofauti na Italy, tofauti na yani Uturuki. Ina maana kwamba Italy wanachukua na wanapeleka Dubai. Kwa hiyo Uturuki wana silver zao na huku wapi wanaita? Dubai pia wana silver zao.
Ni kama vile dhahabu, maana nazo pia ziko za.
Na China pia wana silver zao.
Okay.
Hata dhahabu zina tofauti.
Yes, zinalingana pia na nchi.
Na current.
Haya, biashara sasa wewe ni mtu wa kumove. Sio kwamba yani unaifanyaje?
Mimi ni mtu wa kumove, yaani natoka hapa naenda sehemu fulani, kwa maana kwamba sina duka. Kama unahitaji bidhaa yangu, huwa naposti sana kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, unanicheki pale.
Ila usiwe tapeli. Tafadhali tusirudishane nyuma hapa.
Watuharibia shughuli.
Watu Sota miaka 3 mara tumeuza nini miaka 3 sasa.
Tumekaa mara
Dina, ningekuwa tapeli watu wengi wangeshalalamikia na wangeshaondoka.
Sio wewe sasa na wao uko wanaokusikiliza.
wasije wakakutapeli, umesota sana.
Ni kweli, yeah. Ni kweli.
Okay. Sasa hivi
Ushauri labda kwa kina mama, wadada, huu ni mwaka 2019, tunasema kujiongeza thamani. Wewe unajiongezaje mwaka huu? Sifuri ziongezeke, wateja waongezeke.
Najiongeza kwa sababu ya ubunifu tu. Lazima nitajiongeza kwenye ubunifu wangu.
Mm.
Yani nitachukua bidhaa yangu lakini huwaga zinatofautiana, lakini mimi nitaleta ambazo ni unique kidogo, ambazo kila mteja wangu akivaa anazifurahia.
Sasa hivi uvaaji wa silver umezidi kwa wanawake. Wanapendelea za wapi sana?
Sana hizi Dubai kuliko tulizotengeneza
Ah, yani wapi wanapenda? Wanapenda sana hereni, wanapenda sana vikuku, wanapenda sana cheni.
cheni, vikuku, cheni za shingoni, vikuku, cheni za kiuno zinavaliwa sana sana sana.
Za shingo
Uhondo.
Turudi tena nyuma kwamba sio wote wenye kusoma ndio wenye uwezo wa kupata ajira ama kazi. Kwa sababu sasa hivi vijana wengi wanasoma lakini tunaona mitaani hawana ajira, wamekosa ajira, wamekosa kazi.
hawana, wamekosa ajira.
Kwa hiyo wito wangu, hata kama ukikaa nyumbani, hata ukiuza vitumbua pia ni ajira, umejiajiri. Ile ni kazi yako.
Mhm.
Hakuna atakaye kucheka na kazi yako.
Nasa.
Hata wakikucheka hawajui unakoenda.
Hawajui unapoenda wala ulipotoka hapafahamu.
Mm.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu, wito wangu, tusikate tamaa.
Mm. Mm.
Wasichana tusikate tamaa, yani unachokiona, unachokitaka kukifanya kifanye. Usijilazimishe ukasema niende shule, mwisho wa siku unakuja una fail alafu huna chochote mbele yako. Inakuwa too late na ushachelewa.
Mhm. Tunakupataje tukihitaji hayo madini?
Unanipata kwenye mtandao wa Instagram Fifi Kinukta, Fifi underscore kinukta, au kwa namba yangu ya simu 0713 05 80 48.
Okay.
Okay.
Tukutakie alasiri njema. Mimi ni Dina Marios kwa niaba ya timu nzima ya Uhondo.